I have a message for you. God has sent me to you. Listen, them say, them tell you, say you can never be the one. But God say, make I tell you, say now you him choose. In 1 month, in 1 week, you will sing a new song. In 2 days, or lesser than, you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that I see. I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord? Oh, no, no, nobody. Nobody. Who can change his mind about me? Through many years, in many ways, I have seen his faithfulness forever and ever. I will hear. Congratulations, I have seen the glory of God. Congratulations, He has done it for me. And I have come back with a new song to sing. My God is good. Oh, yeah. Yes, I will come again with a new song of praise. My God is good. Oh, congratulations.
Sasa nimesikia wewe ndio mama director msaidizi. Majina?
Majina ni Mary Mokaya.
Mary Mokaya. Ndio unasaidia mzee?
Ndio.
Utaweza waambia nini wafanyikazi wako?
Kitu chenye ndaweza kuwaambia wafanyikazi wenzangu, ile kazi yenye wanafanya kutusaidia hii shule ambaye inaendelea mbele, wacha Mungu awasaidie. Na hii kazi wasidhani wanatufanyia tu, lakini wanafanyia Mungu. Mungu awabariki kwa kazi yao, kwa sababu kazi yao ni kuwasaidia watoto. Hao watoto ndio watatusaidia siku zijazo.
Kwa majina anaitwa Esther Mokeira. Mimi ndio administrator wa Kiomakondo Stars Valley. Mimi ndio naangalia shughuli zote zinazofanyika katika shule pamoja walimu na wanafunzi.
Kwa majina ni Daniel Magatu Mokaya. Mimi ni driver wa shule. Huwa ndio napita asubuhi kwa barabara na kuangalia penye watoto wamefika na kuwaleta na gari kwa shule.
Katika uzombaji wa watoto kuna changamoto unapitia, utaweza sema moja ama mbili?
Changamoto ni mingi kwa barabara. Wakati tunapochukua watoto kwa barabara, unaweza pata mtoto amechelewa, labda hakuji, tunakaa kwa barabara kungoja, hawafiki mapema. Unapata mtoto ni mgonjwa, hatuwasiliani kwa haraka kwa kufika kwa barabara. Unapata wengine wanachelewa gari mzima, sasa watakuwa wamechelewa kwa shule.
Oh, asante.
My name is Shiro Anjiro. I'm the head girl in this school. Thank you.
A spiritual leader in grade 6.
My name is Mildred Ombati. I am a welfare from grade 6.
My name is Emmanuel Gisore. I am a sport leader.
My name is Joy. I am in grade 5. I am a welfare.
My name is Dea Sogecha. I am a Beringa from grade 5.
My name is Shalton Omwenga. I am a Beringa from grade 5.
My name is Celestine Ivy. I am a spiritual reader from grade 5.
Thank you. My name is Chanel. I am a cleanliness prefect from grade 5.
My name is Dan Victor. I am a club leader from grade 5. Welcome.
Penda kumkaribisha mwalimu mkuu wetu wa shule atuletee ambao anaongoza. Kwa hivyo mwalimu mkuu, nafasi ni yako tafadhali. Heshima zake na mwandama. Kwa hivyo nafasi ni yako.
Director wa Jema, Mungu ametujalia tumefika, tuko salama, na ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyinyi wote kwa sherehe ya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametulinda mwaka mzima tangu tulipoachana mwaka uliopita mpaka tumefika kwa sherehe hii ya siku ya leo. Kwa hivyo kutoka kwangu nasema karibu, tusherekee pamoja. Kwa wakati huu ningependa kuwaletea walimu na wale wengine ambao tunashirikiana nao kama kutoka upande mbalimbali, waje mbele wajitambulishe kwa wageni na wazazi.
Mia huko jikoni na ninawaomba mlete wanafunzi kwa wengi. Karibuni. Asante.
Mimi nimewasalimu wote mchambo. Kwa majina ni Evans Nyakundi Ratemo, na mimi ni conductor wa gari ya shule. Asante, karibu.
Director, abaibori na abana bakwani mwensi mbuya more? Amarieta Daniel, inche driver esukuru.
Director na wazazi na walimu wenzangu na wasalimu, hamjambo. Mko wazima kweli? Eh? Up, up, Jesus.
Down, down, Satan.
Up, up, Jesus.
Down, down, Satan.
If you are happy and you know, greet your friend. Hello, hello. Naitwa Madam Rose, PP2.
Haya, wazazi, walimu wote na wanafunzi, nawasalimia mjambo. Kama uko na furaha, furahia hivi na mimi. Nani ule hajaniona habari? Kwa majina naitwa Madam Judy, graduate grade 3. Karibuni sana.
Tuwapewe maji tafadhali. Kila mmoja atapewa maji na atapata. Hiyo ndio raha ya sherehe. Asanteni sana. Wanajipanga vizuri hapa, waangaliwe na kila mmoja. Kwa hivyo
Ya shairi lenye mada heshima. Karibuni.
Heshima na adabu, mambo mawili muhimu. Tunafundishwa nyumbani, tunafundishwa shuleni. Ukiamka msalimu mlezi, hivyo ndivyo heshima. Muulize kamkaje, atakujibu ni vyema. Darasani ukiingia, bisha hodi mlangoni, mwalimu atakujibu, karibu atakwambia. Ruhusa unapoomba ya darasa kutoka, utasema tafadhali, mwalimu atakubali. Nyumbani ukiondoka, mwambie kwa heri. Hivyo ndivyo heshima ya kumwaga mzazi. Unapofika shuleni, mwalimu msalimie, shikamoo mwambie, marahaba atakujibu. Asanteni.
naomba makofi tafadhali. Watoto wengine.
Are grade 5 Shiners ready to present your song entitled
KIOMAKONDO.
So sit back, relax and enjoy. Welcome.
We value hard work, teamwork and selflessness, plus our discipline. We are a family. We work so bright and shining light. God bless Kiomakondo, our school. Amen.
Mbinguni hadharani na lumba waziwazi bila soni. Maadili ni muhimu, dai uwajibikaji. Heshima sio utumwa, mwanangu lelewa. Maarika yote yasemwa, yote yafaa kupewa. Sidharau kuwa ukiwa, kesho utabarikiwa. Maadili ni muhimu, dai uwajibikaji. Unapotumwa tumika, mzazi ataridhika, jamii itatambulika, binti wetu kutajika. Dunia akiondoka, wengi watakumbuka. Maadili ni muhimu, dai uwajibikaji. Asanteni.
Precious, I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 5 verse 1. It says, Jesus went to Jerusalem for a religious festival. Say amen.
My name is Emmanuel Gisori. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 1 verse 1. It says, in the beginning there was Word, and the Word was with God. Say amen.
My name is Duke Makori. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 1 verse 7. It says, the fear of the Lord is the beginning of knowledge.
Say amen.
My name is Eunice Mokaya. I have a memory verse. It comes from the book of Psalms 23 verse 4. And it says, even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your staff and your rod, they comfort me. Say amen.
Tukimalizana na grade 2, immediately nyinyi ndio mnaingia. Mkiingia
Judge you. Say amen. This is Wendy and Chanel. Our memory verse comes from the book of Romans 8 verse 37. It says, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. If you love God, say amen. Amen. Again. My name is Ruth Precious Nyakundi. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis 1 verse 1. And it says, in the beginning God created heaven and earth. Say amen. Amen. Again.
My name is Brandon Otoi.
You smile, bana. Watu wananikasirikia na nitaonyesha.
You are grade 2 runners, ready to present your poem entitled Our Great Kenya. Yes, Our Great Kenya. Sit back, relax, and enjoy. Welcome. Bring trees, dig up holes and plant Mama imeshika bado Sasa mwangaza unapotea, ninaishi wapi sasa? Bado nitakujua, nimeshajua sasa, naambiwa nimetumwa. Mama ni washeta, bado nitakucheza. Joy, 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 I feel just so joy. What a joy and celebration. Mommy, teacher, daddy, teacher, I feel just so joy. What a joy and celebration. Memory verse comes from the book of Proverbs chapter 9, verse 10. It says, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Philippians chapter 4, verse 4. It says, rejoice in the Lord always, again rejoice. Thank you.
Asanteni sana. Asanteni sana. Hao ambao wameingia mbele ni viongozi wa wanafunzi shuleni. Wasimame hapa.
Naye ilinifurahisha sana kwa sababu mnajua kila kitu ambacho kiko ama kinatendeka ni kile tu unaweza kufikiria na ukakitamka. If you can think it and speak it, it will be. Haya nayatoa kwa Biblia. Hata huko mwanzo Biblia inasema, and God said, he said. So he created by you, by the word, the spoken word. Hawa nilifurahi sana kwa ndoto ambao walikuwa nayo. Nikakaa na wao na staff, tukawasherekea, tukawaombea kila la heri, na nikawaambia nyinyi Mungu awasaidie ile ndoto ambao umeiota, ndoto hiyo kwa neema ya Mungu itimie. Where is Mr. President? Can you move forward and raise up your hand like this? That is the president. Where is your deputy? Yeah. Yani kule tu kuota ya kwamba mi nataka kuwa rais wa kuongoza Stars, na wana Stars wakakubali wakasema tumekuchagua. Niliwaambia nilipokaa na wao, kunywa soda na wao na members of staff, Mungu awachalie ndoto ambazo waliota zitimie. Wangapi hapo wanasema Mungu awasaidie hizo ndoto zitimie? Hili jambo tumelisikilia kama staff, tumesema ya kwamba ile kazi muhimu ambao Mungu ametupatia ni kuwasaidia wengine wawe kile ambacho hawangekuwa kama hatungekutana na wao tushirikiane. Nataka kusema hivi, mna wengi hapa nadhani ambao kwa njia hii ama ile tumeshirikiana na tumekuwa pamoja. We have grown up together and we have come to be whomever we are because of the interaction we had. Wacha niwaambie hadithi moja. Kuna kijana mmoja akiwa 23 years old alikuwa amekuwa mwalimu na akafunza shule ingine, kafunza, katoka primary akaenda secondary, katoka secondary akaenda chuo, akaja akawa ni mwalimu. Hiyo story zimefika hapo. Nikiachia hapo huwezi kujua vile inaendelea.
I don't know. Hiyo wakati akiwa 23 years old. Sio story imefika hapo? Sina wewe utaenda kuikamilisha? Wow. Hebu wale ambao wanajiunga na hao watoto ya kwamba hao watoto wameshirikiana na director huyu, na kuna mmoja wawili hapo ambao wameshirikiana na huyu director, lakini in their interaction they have learned from one another. The director has learned from them and they have also learned from the director, and I think that interaction has added value. Kama uko hapo usimame. Nyinyi ndiye mashujaa ambao nataka kusimama na nyinyi ni wa good luck. Pastor is here. Pastor, you will pray for that special group. Ya kwamba Mungu kwa neema yake akaona wacha tukutane kule kwenye tulikutana. Hatutakuwa na nafasi hapa ya kusema ni wapi, lakini mimi najua nina watu wachache hapa wenye tumekutana, penye tumekutana tukafanya hili na lile pamoja, na katika kushirikiana huko nikawa nikisema nikawa namaanisha nikawa, na pengine singekuwa vile kama sio huo ushirikiano. Kama uko hapa usimame tafadhali. Alafu pastor tuombee wale wachache tuko hapa. Hata wawe ni hawa tu, lakini kama kuna wengine hapa wasimame. Those that have interacted with me and they have come to be whomever they are, na washerekea sana, yaani namshukuru Mungu because you were and because I was, and what we are today is as a result of our interaction. Kuna mmoja hapa ambaye alikutana na mmoja, unajua, akawa mwalimu wake, baadaye actually akawa mwalimu wake na akamkuza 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 hadi ni vile, wacha huyu ni mwache, she's too special. Songa mbele pastor, tuombee wale ambao mnataka ya maombi. Pastor, especially I want you to pray for these young people who have started dreaming. Songa karibu na pastor, songa karibu na pastor, muombewe. Si niliwaambia mtakuwa Songa tu hapa karibu hivi. Songa, songeni chini, muombewe, muombewe. Haya, haya. Haya, pastor, this is a very special team yetu. Tunawaombea tukiwasherekea kwa sababu wao kwetu sisi Stars ndio mashujaa wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Wazazi, Bwana Yesu asifiwe. Indeed, Director, you have done a very good thing that these learners may be prayed for because they are also mashujaa wa siku ya leo. It is a very special day that we are praying for those people who have made an impact in Kenya. And these leaders here have also done some impact kwa shule yetu. Kwa hivyo basi ni njia moja ama nyingine ya kuwakuza wakuje kuwa viongozi baada ya wengine kuondoka kama Raila. Ndio sababu walianza hivi. Hawa viongozi wakubwa wakubwa walianza hivi, na sisi pia tunawaombea hawa wanafunzi na wao kwa siku zijazo waweze kuwa viongozi ambao watatuwakilisha na wakumbuke kwamba tuliwaombea wakati kama huu. Wangapi mnawaombea? Our Father and God, in a very special way, we want to bring these learners unto your able hands, Lord, that you have made them to serve in the capacity that they have served at this level. In a very special way, in this Mashujaa Day in Kenya that we are celebrating those who have made an impact in our country, we as well bring these learners unto your able hands for the service that they have given this school. Lead them and mentor them so that they may be great people in our country. As we bring them up, that's what they will be. Let this prayer make Or pave way for them to start their journey to be great people. As teachers, as parents, and the director of the school, together with some of us here, we bring them unto you, Lord, that you hear our prayer as you guide them and lead them, and as they still continue with their dreams. May our prayer be answered by faith, we pray in Jesus' name. Amen. Thank you.
Mr. President, Mr. President, pitia wamenilea, nimewalea, and I'm proud of them. Very, very proud of them. Huyu ni principal. Sikujua atakuwa, but he is. Na amekuwa schooled. In fact, ame advance academically after we had learned one another. And I think uliniibia. You copied my lifestyle.
Thank you.
Wow. Yaani ni wonderful. Huyu ni officer, nitawaleta kila mtu aseme machache machache, lakini wao ndio wageni wetu wa heshima, wataongea. Niliwaambia wao ndio wageni wetu wa leo. In fact, I said it is long that tunasherehekea mashujaa wengine hata hatuwajui, na tuna mashujaa among us wenye inatakikana tusherekee. Wacha nianzie na huyu mdogo, alafu huyu afuate, huyu amalize. Huyu, by the way, tunapokutana, naongea na wazazi sasa. Tunapokutana, najua huyu tulikutana, director alikutana na huyu wakiwa wadogo. Huyu alikuwa amemaliza tu masomo ya primary 7. Hakurudi tena shule. Lakini kwa sababu director huyu, mimi wakati huo sikuwa director, lakini nilikuwa mwalimu. Nikawa na shule ya home. Home. Nikienda huko nje nikifundisha, nikimaliza, ninarudi home, ninamfundisha. I don't know, kuna mtoto alimuuliza, lakini mama, daddy alikuwa na kuchapa wakati ulikuwa hukuelewa vitu vizuri. Kwa sababu shuleni watoto wanatandikwa kama hawajapata alama zote. Lakini that was by the way, huyu mtoto must have been a critical thinker. Akafanya mtihani wake wa ile ilikuwa form 4. Akatoka, akaenda college, akatoka, akaenda. Juzi alivalia gown kutoka university, akamaliza. She is our deputy director. Kuna wengine wetu tunadhania kama mtoto wako ameachia form 4 na ameolewa na masomo yameishia hapo. Si ni kweli? Si ni kweli? Nataka kusema hata wengine wetu wazazi bado tuna muda, we can advance. Thank you, my dear wife. Thank you. She's our deputy director. Nashukuru. Asante sana, Mungu azidi kukubariki. Huyu wacha niseme ya kwamba yeye ni mkubwa, ni principal. Siwezi kuongea mengi juu ya principal. Unajua principal ni watu wakubwa. Mwingine mtu aenda aseme director alikuwa anasomea principal. Hapana. Hapana, principal. Karibu sana. Wewe ongea, alafu wacha huyo officer akae, wewe ndiye utamleta au tuongeleze, alafu akaribishe pastor atuhubirie, atufanyie graduates maombi, and we'll be done. Thank you and welcome. Thank you for accepting to come and grace this occasion.
Bwana Director, Deputy, Pastor Wycliffe, teachers, parents, graduates, grade 6, I want to take this opportunity to say that I'm so much humbled. Ni furaha ya kwamba siku ya leo ya mashujaa, director akanitambua kama shujaa. Mnasemaje?
We have a very close connection na director. This school, I want to give a very simple history. This school, when I began this school, I was the first head teacher. Musiseme nkwerorande. Inche narenge omwhead teacher omotang'ani bw'esukuru eye. By then yare korokwa Kiomakondo Christian ndi yarengo. Kiomakondo Christian Preparatory School. Gaki mukora ng'akera chinkobi ng'ane nabete igo. I'm so much humbled ulinikumbuka. In many times we forget the one who started the foundation. Lakini siku ya leo, Deputy Director, Pastor, I want to say I'm so much humbled and I'm happy to share. Na tulikuwa na wanafunzi wachache, wachache tu. But the environment nowadays vile iko hapa, naona ya kwamba siku ile enyewe tulikuwa tunateseka. Sijui kwa nini ulikuwa unanitesa na mazingira, lakini ni by the grace of God. I want to say that this school has brought so many people, very important people. Mmoja wao ni mimi. Lakini wacha nikumbuke wachache wachache wanafunzi. Nilipokuwa napita pale Nairobi, akanipeleka ile inaitwa Continental Hotel. Mwanafunzi ambaye tulifunza. Nikapata ni mzee amekuwa na mandevu, nikapata gari black. Unajua pale State House Road huwezi ukapata matatu ama pikipiki. Gari ni black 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 black. Nikitembea hivi kutoka marking, nikapata mtu anapiga horn. Kuangalia, huyu mtu ako na mandevu hivi, huyu ni nani? Nikakuja kuangalia, nikapata ni kijana nilifunza hapa ambaye ni daktari. Mimi nikamuita ya ng'akioriga mukaya gakuminga muntu kiyo kuramo musacha ono bwate chindaru. It was really egetu kiari kiokumia akamana kondusia akangira Intercontinental nche bono buna ntana gosoa chihoteli echio ngotacha amagoro amatambe amatambe okania aria ogotarera amake nario otakore ki otatereri ngatacha amatambe amatambe ngatereri ngaga agantebia iga ogotara ng'ora nainche ngachaka gotara ng'ora ng'ora iga rende pastor. Huyo ni mwanafunzi. How do you think I felt? Si ni great? I want to tell you, parents who are here, these people are big people. Vile mumeweka mkono wenu hapa, jitolee. Tulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Yuso. Nakumbuka ile poem, na sisi teachers, my colleagues, na sisi tulikuwa tunateseka sana kupanga siku. Ilikuwa na kamfulana kadogo kalikuwa kanasema life is useless. Useless, useless. Sasa saizi ukipata huyo mtu si ni mkubwa sana, ni principal. Lakini tulikuwa tunang'ang'ana na wao. Kwa hivyo teachers, natoa hongera kwa sababu mnalinda hawa watoto. What I want to say so that I conclude my speech, courage. You know, sometimes wakati tunaongea juu ya maisha yetu, wengine wanaanza kusema eto kwerora. No kwerora. It is giving motivation to these young people. Hata sisi wenyewe. Kinakorire college, nilikuwa nimemaliza college 1998. I was picking coffee. Nganyoro mupasto wetu korokondiba. Kumbe, when you are somebody, you are identified By far. Director amejua ya kwamba kuna kijana, pastor endo mnitafutie akuje kuwa head teacher. Sasa nikapata ndiva kagweta chikagume ogontebi ng'a bono gasae kwabeire mwalimu kwaenda orochi gochaka esukuru. You know ngaka chisabu ng'aki bono esukuru egochaka. But I had a very powerful director. Alikuwa ameweka mikakati, nikaenda. So I went there. So the first coins nili earn ni kutoka kwa shule ya Kiomakondo Christian Preparatory School. Nikakanyaga hivi. Kutoka hapo nikaanza kusonga. Nikakaa hapo tukafunza na nikarudi darasani. My officer who is here, my officer Mr. CSO, can you stand up? Huyu is my colleague. 1998 ni mbali sana, lakini tulichuana. Sasa yeye ni officer, yeye ni mkubwa kunishinda. Nikakuja kupata mzee anasoma, nikajiuliza kwa nini na mimi nisisome? I went and enrolled that time Kenyatta University, nipate degree. Kumbe kule halls, lecture halls, moja iko tuseme Nyajiji, ingine iko Matembe, ingine iko wapi. Nikalipa fees ya semester moja, ikafika huku. Sasa tumemaliza kutoka hall number H, tunaenda hall ingine. Mnafikiria tangu nikimbie na miguu mpaka nifike Nyajiji hall ingine? Wale ambao wamejiweza wameingia kwa magari yao, wengine kwa baiskeli. Nikifika huko, kile kitu nasikia kutoka ndani, hom, rom, nom, kom, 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 skills, one, kom, kom, okay. Nikaona maisha imekuwa ngumu, nikaweka kando. I want to tell you that life you make it. Nikarudi nikasema hii maisha ni ngumu, nikaacha. After some years ndio nikakuja kujoin Kisii University. Professor alinifunza, natoa shukrani sana. Nikaingia huko ile ya university, ile ingine sikujua hata divaring iko. So I had to go back to begin studying in my undergraduate. I know you don't know. Right now I'm struggling my masters. Mnasemaje? The way our CSO tulikuwa tunafunza na yeye. Na yeye alikuwa anatuambia enda shule msome. Yeye alikuwa ametangulia kusoma. Na sisi tukaenda wapi? Shuleni. Sasa tunasoma pole pole. What do I want to say? It is by the grace of God that all these years He has taken care of this school. Since 1998 up to now is around how many years? About 27 years. The school is there. Na inaendelea kusaidia watoto hawa. Wazazi, you made a very good choice to bring your children here. Nilisikia wakisema CPE. Tulitoka mambo ya CPC, tukaenda mambo ya CPE. That is the current curriculum. Nataka kusema Mungu akupee nguvu. My colleague teachers, you are my colleague. Fanya kazi na Mungu anajua jinsi atakupeleka. I want to say, may God bless this school. May God bless our director and deputy. May God bless our teachers and their families. May God bless the parents who decided to bring the children to this school.
Changes lazima zitokee ambazo zina incorporate the emerging issues.
Saizi curriculum huenda ikabadilika kiasi tena, tukawa na vitu kama COVID na vitu vingine as part of the program. Juzi wengine mliposoma na mimi tulikuwa tunasoma kuhusu provinces. Sasa ikabadilishwa, so they had to be revision. Saizi tuwe na nini? Counties. Kwa hivyo after some time we have, for example, 47 counties. Wakiamua kukata ingine, the system syllabus lazima ibadilike so that we do what? We accommodate. Kwa hivyo lazima tukukubaliane CBC is here to stay. Uzuri ni kwamba hawa wanafunzi wako form 2, siku ile wataenda second year university, universities zote na colleges zote they'll be empty. Hao wanafunzi wa CBC ndio wataingia pale. Na uzuri ni kwamba CBC is emphasizing on skills. Uliona wanafunzi hapa vile wanafanya presentations. Actually, those are skills. What we call core competencies. Aspect of digital literacy ilijionyesha hapa. Self-efficacy, communication and collaboration. The way they are doing it, the way they were presenting the core of us, it was just but beautiful. So let us encourage our learners and let us support them. In the book of Habakkuk, hata tunaambiwa that my people are dying because of lack of what? Knowledge. Kwa hivyo, let us have knowledge. Na knowledge inaanza the moment you are born na itaisha when you die. Learn every day. Ensure that at least you have learned something in every given day. Wanafunzi walifanya presentation nyingine wakasema, show me love and I give love back. Wakasema, show me respect and I repay it back. But wazazi, tunajua ya kwamba watoto wetu are a true reflection of ourselves. The psychologist akiangalia mtoto wako, how the child has dressed, anakuona wewe. Akiona kama mtoto anatukana, anajua tu shida ni wewe kutoka kwa nyumba. Akiona mtoto anakasirika, ana misbehave, obviously you are not playing your part as a parent. Kwa hivyo wazazi, hakikisha ya kwamba you be the best role model kwa mtoto wako, alafu mengine yataanza kujipanga. Watoto wetu wanajua sana. Akituma for example pesa za mtihani, unamwambia enda hakuna, na ameona tu uko na pesa. What are you training your child? Ama anatumwa kukuita kama mzazi, unamwambia enda uambie mwalimu hukunipata nyumbani, na mtoto anakuja anasema hivyo. What are you training your child? Sisi ndio tunajaribu kuharibu watoto wetu intentionally, either unknowingly or knowingly. But let us be very careful vile tunalea watoto wetu. Schools currently, but again within the sub-county you find that we have very many schools that we actually we are in charge. It can also happen that tukitumwa nje, especially Manga sub-county, huenda tukakutana hata darasani ama kwa ofisi kikazi. Nafikiri anayejua historia ya KIOMAKONDO vizuri ni mimi. Mbona niseme ni mimi? Basically, mimi ndio nilifanya registration ya shule tukiwa na director. Certificate zangu nilizitumia kwa registration. That was in the year 1998. During registration nilijaza hiyo shule kama the head of institution, lakini baadaye the rest is history. Wacha niwaambie machache kuhusu your director. Director alinifunza KIOMAKONDO Primary, baadaye alienda college kufunza pale.
Akiwa KIOMAKONDO alikuwa anasoma tena sana. Hatimaye aliitwa Kenyatta University baada ya kufanya mtihani na kupita as a private candidate. Alipotoka pale alikuwa posted to Kericho TTC. Hapo alifunza na rafiki yangu tena my lecturer Festus Makete, same department. Akiwa pale ndio alichukua bibi yake pale college Kericho TTC. Madam hapo ndio alipata akawa mwalimu mpaka sasa. Kutoka hapo mwalimu alikuwa na ndoto ya kusaidia wanakijiji na watu wengi. Alipoanzisha shule, it was a dream come true. Baadaye shule imesaidia wengi. Mimi mwenyewe my first born alisoma hapa boarding, saizi yako Egerton University, anafanya education, mathematics, biology. Watoto wa ndugu yangu ambaye ninafuata, mmoja anaitwa Boaz, ni pharmacist pale Nyamira, alisoma hiyo shule. Msichana wa ndugu yangu vile vile Fenix alisoma hapo, saizi ni chief nutritionist Nyamira County Hospital mpaka sasa. Shule imefanya mengi, mimi ninaielewa. Ukiangalia the legacy, it is 28 years since the idea ya shule ilianza. Sijui kama director alikumbuka ka celebrate the 25 years, sijui. Lakini ukiangalia we have about 2 years tufike 30 years so that it can be properly celebrated. So we want to congratulate our director kwa kazi ambayo amefanya. Shule yenyewe ilienda up to high school. Watoto wa director wenyewe walisoma high school hapo KIOMAKONDO na walipita wakaenda university. Makosa wakasimamishwa kazi, wakapoteza benefits. Kama kuna mwalimu kama huyo unamjua, mwambie aende kwa TSC offices, either sub county or TSC headquarters, aelezee sababu yake alifutwa lini. Kuna compensation imeanza kutolewa kwa ile kazi nzuri walifanya wakati walikuwa hapo kabla ya kuharibu kazi. Kwa hivyo jaribu kuambia hao. Alafu kuna wale ambao ni next of kin. Pale ofisi kunakuwa na issues nyingi sana. Unapata ya kwamba ulikuwa umeolewa ukajazwa kama beneficiary, after some time ukakosana na bwana ama bibi akaenda kwingine akaolewa, alafu bahati mbaya you are not there, alafu yule akirealize anakuja ana claim benefits kwa sababu ni yeye amejazwa pale. Kwa hivyo it is creating a lot of stress. So if you want to dissolve your marriage, and God forbid, ensure you do it legally and notify our offices. Hiyo itakuwa vizuri. Otherwise, nataka kushukuru the director sana for the invitation. We have really worked closely. Amekuja kwangu, anaombea hata watoto wangu wote.
Director, wageni waheshimiwa na wazazi, tumsifu Yesu Kristo. Sawa, mimi ni David Nyakawa, class representative wa grade 1. Nimeshukuru nyinyi nyote kufika hapa kufanya graduation. Is happy. Thank you.
Teachers, wageni, parents, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Rinet Ainda, parent grade 7 and grade 2, class representative grade 2. Be blessed.
They have prepared many, many good people that we meet elsewhere. I remember to have had a chance in contact with two learners of your school. You are the second school. Prepare
Him in the list of graduation. When I saw him walking down to the graduation square, marching, we become proud.
Parents, it's good when I am praying this. You start looking for money. And may God provide you, because when I pray for these children, I have no doubt God will make them great. It's only pesa, mtauza mpaka mashamba kama hutajipanga vizuri. Kwa maana watafaulu. Watafaulu kabisa. Na nina hakika Mungu atawafanikisha. I have seen brains here. Huh? Ni Mungu hata abana bangainiga. Amu yolete buya. Ikiagera na banarora. The way they were presenting themselves, I was proud of them. I go to many schools and I see as in but here something must be done. I'm just blessing Israel for the parents. Parents, listen. The Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength. Verse 6. These words that I am giving you today are to be in your heart. Repeat them to your children. Repeat them to your children. The word of the Lord may be repeated to your children. Repeat them to your children. Talk about them when you sit in your house. Parents, when you sit in your house. Not on academic only, teach them the word of God. If you teach your children the word of God, you'll be proud one day. Hata abana ngo baleke university barora amachara busa. So we are praying that you teach your children, even when they go to university, to higher levels, they come home and you'll be proud of them. So repeat them to your children, talk about them when you sit in your house and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Bind them as a sign on your hand and let them be a symbol on your forehead. Write them on the doorpost of your house and on your gates. Teach the word of God. Teach the word of God to your children. I'm praying God to give you wisdom, knowledge, so that you instruct these young learners. Again, may God give you resources to bring them up. In Jesus' name. Let us pray. Baba Mungu wetu, kwa unyenyekevu tumekuja mbele zako. Wazazi hawa na wakabidhi mikononi mwako. Leo hii watoto wao wanapohitimu kutoka hatua moja kwenda nyingine, tunawaombea uwape rasilimali, uwape hekima na maarifa, ili waweze kuwa daraja kwa hawa watoto kufanikishwa katika maisha yao. Hawa leo ninapowaombea, tunapowaombea, tunajua kwamba wamekwisha fanikiwa. Wazazi hao wajipange, tunaomba wajipange, kwa maana watoto wao watafaulu. Hatuwezi tukaomba tu bure, tunajua tunapoomba unajibu maombi yetu. Mungu wetu, tunaomba wazazi hawa wasikose chakula cha kuwapatia watoto hawa, wasikose hela za kuwatunza watoto hawa nayo, wasikose maarifa na hekima ya kuwaelekeza watoto hawa. Kwa hiyo na wakabidhi kwanza mikononi mwako, kisha baadaye tutakapowaombea watoto hawa wawe wamekwisha barikiwa. Ndilo ombi letu kwa imani tumeomba katika jina safi la Yesu Kristo mkombozi wetu. Verse 26 and 20. Genesis 49 verse 25 and 26. This is a blessing of a parent, a father and a mother, a father and a mother to the children. Hawa watoto nataka niwaombee, na hilo fungu msisahau, mtakuja kulikumbuka baada ya miaka 10, 20, 25 Genesis.
Egoteba Nyasaye o iso nere oragokonye.
Ng'aki abaibori mogoteba?
Amen. Nyasaye omonguru nere oragosesenie.
Naki mogoteba? That's good.
Nogosesenigwa gokorwa igoro na ogosesenigwa gokorwa chindima inse na ogosesenigwa gokorwa inda na ase
Chimbere.
Chimbere. Ogoseseniwa kwa iso nkore ne chinguru wetanitie.
Babeka lero babe bagochibeka kogenda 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 ase erieta ria Yesu. Igo ogoseseni gwoko kobe egutu y'omoto Yusufu igoro y'egiotote rikio yore omogambi ase gati y'abamwabo. Igo ng'a nasabire ng'a abana aba babe abagambi to their level, Nyasaye buna ababeke ande onsi ase baraba ase egati y'abamwabo ase ense yaito. So I'm praying for your children that they be blessed at all levels, that God may make them be crowned on and on, on and on to levels and levels until they become heroes. I am here, I'm seeing some heroes from here. I may not know who, but I'm praying God to make these children heroes in Jesus' name. Amen. Now we are praying. We are praying for the grade 6 learners. I've seen them here, and I'm seeing the graduates who are graduating to another class. And you parents, you can put your hands before your children. And I request Elder Moana, you come so that we combine our efforts to pray for these learners. Mokobeka okoboko kwao ase omotwe bwa omwana oo. I'm seeing the junior secondary here. We are praying as well for them because next year they are moving to another level. So Elder Mono will pray and then I'll finish. As you put that hand upon your child, because the Bible said that you parents, when you put your hands upon them, you invoke blessings from heaven.
Na tuombe. Baba wetu, mfalme wa mbingu na nchi, asante kwa wakati huu ambao tumesimama na watoto wetu. Hakika mkono ambao tumeweka juu ya vichwa vyao hauna nguvu yeyote, lakini tunaomba ya kwamba mkono wako wa baraka, mkono wako wa ulinzi upate kuwa juu ya hawa watoto. Hakika tumeona wametembea katika safari tangu walipokuwa wachanga. Bwana, umewalinda kwa njia ya kipekee na hata wanaenda kuingia katika primary section. Bwana, tunaomba ya kwamba neema ile yako, uzuri ule wako na upendo ule wako upate kuwa juu ya hawa watoto. Wape afya njema na bariki hao wazazi, kwa maana
Nguvu hata za kuangusha milima. Tunaomba ukawaondolee milima yeyote katika maisha yao. Ikiwa ni milima ya kukosa hela, tunaomba ukawakabidhi nazo. Ikiwa ni milima ya magonjwa, ukawaondolee kwa jina lako. Ikiwa ni milima ya vikwazo vyovyote vile, ukawaondolee kwa jina lako Yesu. Leo hii tumekuja kwako vile ulimfanya Daudi kumshinda Goliato, na hawa wazazi tunaomba ukawashindie kwa jina lako, na hawa wanafunzi ukawashindie kwa jina lako. Wanafunzi wa darasa la 6, 7 na hata wote kwa jumla tunawaleta mikononi mwako leo hii, siku hii ya maombi, wanapopiga hatua kwa darasa lingine, tunaomba Yesu Kristo uwe pamoja nao katika kila hatua. Tunaomba Yesu sikie maombi yetu na uyajibu tukiona, kwa maana kama hujaja Yesu, tunataka kuona makuu yakitendeka kutoka shule hii yetu ya KIOMAKONDO. Ndio ombi letu tumeomba katika jina safi la Yesu mkombozi wetu. Amen. Kuna kitu ninaamini naweza kufikiria. Barikiwe sana. Hebu mtoto, hebu panga hivi. Barikiwe, barikiwe. Wewe ni shujaa, nyinyi ni shujaa, nyinyi ni shujaa, nyinyi ni shujaa, mashujaa wetu. Mashujaa, mashujaa, mashujaa wetu. Mashujaa. Bariki, bariki, bariki watoto hao. Mashujaa, mashujaa, mashujaa wetu. You are very smart, very smart, mashujaa. You have graduated this day. This is great. Mashujaa wetu. Mungu awafanikishe sana.
Mbarikiwe, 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 mbarikiwe watoto, mashujaa wetu, mashujaa, mashujaa wetu. Wonderful. Wonderful, mashujaa wetu. We are happy of you. Weka bidii, weka bidii kabisa, uweke bidii. Ewe ngenda bwangu bwangu bwana. This is great. Hata mibaraka ile yako ungeweka tumeipata. Kuna watu hapa walizaliwa vizuri, watakubarikia mtoto. Kuna watu walizaliwa vizuri hapa watakubarikia mtoto. Na kendi yonsi keri Nyasaye anchire ense na igoro nabe gwancha. We are preparing great people from this institution. And this is great. Hiyo picha muiweke, miaka 20 ijayo ama 10 tutaanza kuona matokeo. Tutaanza kuona matokeo na muiweke, wache kuiona kwamba tuliombewa na tumekuwa. Tuliombewa na tumekuwa. Mwingine mnaenda, mungekuja wazazi, mungekuja hapa, watoto hawangekuja kwenu. Kwani ukimwekea unaondoka, mtoto anabaki kuwa hapo kwa laini. Watunukie watoto maua, masaa ni haya. Usisubiri uende kumwekea gizani. Be proud of your child when you ukimwekea maua basi hata upigwe picha saa hii hapo na mtoto wako itakuwa sawa. As I'm waiting for the director to come. Awekee kabisa. Director Njungu. Are here. You cannot make them proud if your leadership is not all that good. For that reason, I would want to join hands together with them so that we pray for you. We pray for you. Hebu watoto, nataka mjipange hivi. Mjipange mbele ya director, mbele ya director, acha kelele. But okay. Bas, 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 bas. Yes. Tukiangalia wazazi hivi, kisha angalia wazazi, angalia wazazi hapa juu. Mkiangalia wazazi na hiyo kana wasikufunge, nataka uonekane uende kuiweka katika ofisi yako, iwe kumbukumbu kwamba wakati tuliombea hawa ambao wamekuwa mashujaa wenu vizuri, wakiondoka hapa waondoke na baraka kwa jina of these learners. I want to bring them unto your able hands. They are all heroes, and we want to pronounce them heroes for the good work they have done. And we call upon your name to bless this school, that it may grow and prepare many for service. Now that they have stood here, let your blessings accompany them day in, day out. Let them be great people in whatever level, in whatever environment they may be. And we are praying for this school of KIOMAKONDO Valley Star Academy, that you make it great because they always call upon your name. Since they call upon your name every time, show it out that you are with them, Lord. Now it is time that we are again bringing these learners unto your able hands. Be with them, Lord. Bless Mr. Paul, Mr. Mono, and others who started this school early enough.
A time to celebrate, a time for the young and old to rise. From their lips the music flows, and their faces glow with joy. There is a roar as the dancers move. Thank you.
Hiyo picha ikikamilika, Tutaenda mwanafunzi mwingine ambaye anaitwa Fideli Mungasi Nyakundi, huyo atapewa certificate na principal. Akimaliza, mwanafunzi ambaye atafuata anaitwa Britain Kiondi, atapewa certificate na pastor.
Sawa.
Wapiga picha tufanye haraka kidogo. Brighton, ehe. Akikamilisha, mwanafunzi mwingine anaitwa Bradley Nyacheo atapewa certificate na principal.
Angalia picha, mnaangalia picha hapa. Sawa.
Mwanafunzi mwingine ambaye atapewa certificate atatuzwa na pastor anaitwa Arnold Motivation.
Angalia picha. Sawa.
Kwa hivyo walimu tuanze, na ningekaa tukimaliza tukate keki, pastor atupatie maombi ya mwisho tukamilishe. Na wazazi, mzazi wa kwanza ndio huyo amekaribia, anasalimia walimu, unaona amebeba zawadi hapo, naona ameangalia mwalimu mmoja, labda ni class teacher. Unaona vile anataka, ameanza kumupamba. Kwa hivyo makofi kwa mzazi akiendelea kupamba mwalimu. Anaendelea kumpamba vizuri sana. Kwa hivyo wazazi wengine karibu. Kiamua kupeana zawadi kwa shule mzima ni sawa. Ukiamua kumzawadi mwalimu ambaye anasimamia mwanafunzi wako katika kiwango cha darasa, bado hapa tunashukuru. Karibu sana. Nimeona wazazi wamefika hapo. Kuna bahasha. Ikiwa unahitaji bahasha ziko pale, utafika pale. Hata yule mama ambaye alipeana kidogo kabisa pale kama sadaka ndio alibarikiwa kuliko wote. Kwa hivyo karibu sana. Naona zawadi zinaendelea. Naona zawadi zinaendelea. Karibu sana. Karibu sana. Wimbo ndio hiyo. Karibu sana. Peana zawadi kwa walimu, peana zawadi kwa walimu. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Nafikiri hata kuna muziki unaweza kuja ukidansi kidogo. Karibu sana, karibu sana. Wazazi karibu sana. Hongera sana kwa zawadi ambazo mnaendelea kuleta. Karibu sana. Karibu sana. Tunaendelea kushukuru sana. Karibu sana.
Alafu kuna wale watoto ambao wanaenda kufanya KPSEA. Hakikisha Madam Principal umewanunulia ni nini, maziwa ama maji ama soda kwa siku hizo. Nawaombea mema. I thank you so much. Thank you.
Sawa sawa. Makofi kwa principal. Sawa sawa. Nafikiri kuna
Eria Monwa. Mnasemaje? Thank you. Moragere buya. Mulinda abana aba. This is our school. It is there to stay. Thank you so much.
haya, tumeshukuru sana principal. Kuna kitu kimoja ninataka niseme kwa principal. Director alianzisha shule, principal akawa head teacher, my cousin akaenda kufunza pale, wakakutana tukawafungia harusi. Si unaona sasa misingi ya shule ambayo vile inaenda. Kwa hivyo hata nakumbuka vizuri sana. Kuna mtu ambaye tunamwacha
Ningependa na wewe upate ununue shirt ile kama hii yangu, si unaona hii? Director, na kuna zawadi ile ambayo imefungwa, utaenda kufungulia kwa hawa. Sawa sawa. Thank you, thank you.
Na wasalimu tena, habari ya jioni.
wakate, alafu kutoka hapo watajaribu kutulisha keki. Keki imeandikwa Happy Graduation Class of 2025. Keki imeandikwa Happy Graduation Class of 2025. Kwa hivyo tuendelee. Mzazi mmoja representative tusonge karibu. Haya, keki ndio hiyo wanakata.
Endelea kukata. Kata usiogope. Kata, kata. Aya, sawa sawa. Makofi, makofi kwao. Makofi, makofi. Sawa sawa. Sasa keki imekatwa. Hivyo head teacher aanze kupeana keki. Akianza kupeana kwanza tupate mmoja ambaye atapatia pastor, director, principal. Mwingine apeane kwa wanafunzi ambao ni candidates, alafu mwingine apeane kwa wazazi. Wazazi wako, wanafunzi, tupange laini. Kama hujapanga laini hujapewa keki. Kama hujapanga laini hujapewa keki. Kwa hivyo wanafunzi tupange laini. Wanafunzi tupange laini, tupange laini hapa hivi. Tuingie kwa laini. Tuingie kwa laini ndio tupewe keki. Tupange laini ndio tupewe. Tupange laini. Kwa hivyo Madam Director, chukua keki upatie wazazi hapa. Mwalimu mwingine achukue keki apeane kule, mwingine atupatie wanafunzi.
Panga laini kwenda nyuma, kama uko hapa karibu keki.
Sawa sawa, tunaendelea vizuri.
Ukisonga nyuma na kupatia.
Wanafunzi wapewe keki.
Sahani, umepata sahani?
Tupatie graduates kwanza.
Sahani.
Tupatie graduates kwanza. Class teachers, muone vile mnapanga wanafunzi.
Songa nyuma alafu mpatie. Songa nyuma.
Class teachers, mupange wanafunzi. Class teachers, mupange wanafunzi, mupange candidates. Class teachers, mupange candidates. Sawa sawa. DJ, weka mzigo, weka mzigo. Oyo bado kinama haleluya.
Ukipewa kwa darasani ukule.
Wanafunzi candidates wakule keki pole pole.
Funga na wao. So grade 6 are going to be with us. Walimu tutazidi kuwasaidia watoto. Hiyo tarehe KPSEA ikiisha itakuwa vizuri, maybe wazazi muje kuwachukua watoto kutoka hapa, tuwe na nafasi tufanye maombi vile desturi yetu ilivyo hapa. Kitu kama saa 9 hivi itakuwa vizuri. Mkifika saa 8, by saa 9 tumemaliza, mnaenda nyumbani. Hiyo siku ya mwisho ya KPSEA. Watoto hawatakaa hapa, lakini watakuja mapema. Tunaanzia hapa, wakimaliza karatasi hiyo tutawapatia lunch wale watoto, alafu tena tutaendelea na wao. Tunawaachilia jioni kuja nyumbani na asubuhi tunapatana tena. So they will be taking their lunch in school. Ni hayo tu. Kama unataka fee structure, naweza kukupatia copy, inaweza kukusaidia kujipanga, lakini ni ile ile tulitumia mwaka huu. Asanteni, mketi hivyo tu muongojee chakula.
Sing a new song. 2 days lesser than you will hear. Congratulations, you're in the glory of God. Congratulations, He has done it for you. And you will come back with a new song to sing. God is good. Yes, you will come again with a new song of praise. God is good. Oh, congratulations. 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 See what the Lord has done for you. Congratulations. God is good. Them say that I can never be all that. I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord?